SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Bold neno tapping. Wanageuka Faisal Saido Ntibazonkiza. Wananchi!
Booyah Beats made this.
Yanga wamepiga goli.
Yanga Sukari ni tamu au Yanga ni tamu?
Piga goli. Yanga ni tamu.
Sukari ni tamu. Sukari sio tamu, Yanga ni tamu.
La bana, sukari ni tamu ila Yanga ni asali mbichi.
Asali mbichi. Kwa nini asali mbichi?
Tabora ndani Uvinza. Mfurahi kuona kwamba Yanga imemzibua mtu kipindi cha kwanza. Sababu hiyo ndio kwa pressure yangu kubwa, bila hivi hivi unajua shabiki wa Simba wana midomo mingi. Yaani Yanga sio sawa kubonga.
Na wanakwambia dakika za nyongeza zimewafanya Yanga kuweza kuchukua ushindi kwa goli moja kwa kipindi cha kwanza. Unadhani ni bahati aliyoipata Yanga au ni ya uhakika, na tunatarajia nini kipindi cha pili?
Sio bahati. Wewe umeona magoli kibao, tumekosa goli magoli 15 tumekosa. Fitina, watu wamefukiza vitu. Wamefukiza vitu. Sawa, magoli wewe umeona?
Inaonekana nafikiza, au hujaona? Umeona yule kina Juma Kijiko, kina nani, kina nani, kina nani, Yanga anafuatiliwa sana mwanangu. Yaani Yanga anafuatiliwa sana, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuseme amen.
Ingia kwa kasi nzuri Saido Ntibazonkiza. Mayele Fiston! Huyu Fiston Mayele ni badi mbaya, tatizo na ni problem kabisa. Si mtu mzuri akiwa amelikaribia lango. Ni mchezaji ambaye kama kulogwa alilogwa kufunga.
Good time, dakika 45 za kipindi cha kwanza, dakika 45 kipindi cha pili. Ametimia dakika 90, mpira umeisha ikiwa imeibuka Yanga, imeibuka na magoli 2-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Bwana, ule utamu ule udambu udambu wa Yanga tunaonekana kama tumeuona. Yanga ni tamu, lakini Sukari anakuambia sio tamu, asali mbichi kabisa kwa Yanga Sports Club.
Mbinu ni zile zile, sema Yanga wamekuja kupata ushindi baada ya mchezaji Ame, tumeona vile alivyoumia pale, ndio maana Yanga wakapata nafasi ya kupata magoli hayo mawili. Tunashukuru kila mtu ashinde mechi zake.
Kwa mbali ya Yanga tamu. Bwana, kweli hii ni Simba eh?
Hii ya Simba mzee, sio utopolo.
Hii kumbe ni Simba eh?
Hii ni Simba.
Kumbe ilikuwa ni ya Simba ikabadili ikawa Yanga.
Sasa Yanga imewahi kufika. Yaani Yanga sasa hivi inawaza hatua makundi, Simba inawaza nusu fainali kwenda fainali. Ni vitu viwili tofauti mzee.
Hiyo ni style ambayo alipiga Fiston Mayele, na leo tuko katika banda la mpira. Mimi ni Diuson Diu, lakini nyuma kamera iko Innocent. Asante kwa wewe ambao ulikuwa unatufuatilia kuanzia mwanzo wa mechi hii na mpaka mwisho wa mechi hii kumalizika. Yanga Sport imeibuka kwa goli 2, lakini Mtibwa Sugar imeibuka kwa goli 0. Kisha na kufani crew nzima ya kipindi hiki mpaka kufika hapa, SAVP TV pamoja katika ukweli.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.